Na mtazamaji wa TBC1, karibu mwendelezo wa vipindi mbalimbali vya Nane Nane 2024 hapa Dodoma Nzuguni. Kumekucha ni balaa kusema kweli, wafugaji, wakulima na wavuvi pamoja na wadau ambao wanaongeza thamani ya mazao ambao wanawazalisha hao ambao wanatulisha hapa nchini Tanzania, lakini Afrika vile vile Tanzania inalisha na maeneo mengine duniani. Tumesikia takwimu mbalimbali ya masoko ya nje kutokana na bidhaa zetu mbalimbali. Sasa kilimo, ufugaji pamoja na uvuvi kuna utaalamu wake, kuna mwanzo wake, kuna tafiti mbalimbali. Masuala ya kilimo yanahitaji ardhi. Leo nazungumza na watu ambao wanaendeleza mambo ya joto ardhi hao, si wengine ni TGDC.
Jina langu naitwa Matthew Mwangomba, meneja mkuu wa kampuni ya uendelezaji jotoardhi Tanzania, kwa maana ya TGDC. Kwa Kiingereza tunasema Tanzania Geothermal Development Company Limited. Kampuni hii ni kampuni tanzu ya TANESCO na inamilikiwa na TANESCO na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo tupo hapa Nane Nane. Ni kama kauli mbiu ambayo inasema chagua viongozi bora wa serikali za mitaa kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi. Sasa sisi uwepo wa TGDC ni kwamba lazima tutahakikisha tunaletea maendeleo katika kilimo, mifugo na uvuvi. Hii inaonyesha kwamba Tanzania tumepitiwa na bonde la ufa la mashariki na magharibi. Katika bonde la ufa hili hapa ni kwamba tuna takribani mikoa 16 imepitiwa na bonde hili na tuna viashiria takribani 50 ambavyo vinaonyesha upatikanaji wa jotoardhi Tanzania. Sasa unapopata viongozi bora katika maeneo yako, katika serikali za mtaa, ni kwamba watahakikisha kwamba kilimo kinasonga mbele. Upatikanaji wa kilimo ni muhimu sana katika maisha ya sasa hivi, kama ni mahitaji muhimu ya binadamu ambao anahitaji, lakini pia mifugo. Ili kuweza kupata maendeleo endelevu kwa maana ya kilimo, mifugo na uvuvi. Kwa sasa hivi dunia imekabiliwa na mabadiliko ya tabia nchi kwa maana ya climate change, na hivyo kuna kuwepo na scarcity kwa maana ya upungufu katika baadhi ya vitu. Kilimo, upungufu katika chakula, mifugo wanakufa kutokana na mabadiliko ya tabia nchi na uvuvi. Sasa ili tuweze kuwa na maendeleo endelevu, upatikanaji wa viongozi bora ni muhimu sana katika serikali zetu za mitaa. Sasa TGDC tunapenda kutoa rai kwamba watakapopatikana viongozi hawa tutashirikiana nao kuhakikisha maendeleo ya nchi yetu ya Tanzania yanasonga mbele katika kilimo, yanasonga mbele katika mifugo, yanasonga mbele katika uvuvi. Tumejipanga kampuni ya uendelezaji wa jotoardhi Tanzania kuhakikisha kwamba hivyo vitu vyote vinasonga mbele na tutahakikisha tunachagiza maendeleo yetu ya jotoardhi na hivi vitu vitatu ambavyo ni kauli mbiu. Lakini tutashirikiana na serikali kuu na serikali za mitaa, na himiza viongozi bora hao waweze kutusaidia ili tuweze kuhakikisha jotoardhi linasonga mbele. Sasa nielezee jotoardhi ni nini kwa maana geothermal. Hii ni kampuni tanzu iliyoanzishwa kwa lengo la kuhakikisha kwamba tunavuna nishati ya jotoardhi ambayo inapatikana katika nchi yetu hapa katika tabaka hili la dunia. Na tutakapoivuna hii hapa ni kwamba itasaidia kuendelea mbele katika mambo yetu mengi mbalimbali, kuendelea katika maendeleo ya mifugo na uvuvi. Na tukishapata hivi vitu vyote, kwanza kabisa pato la nchi litaongezeka kupitia kilimo. Tukipata hivi vyote, pato la nchi litaongezeka kupitia mifugo. Lakini tukipata hivi vyote, pato la nchi litaongezeka kupitia uvuvi. Hata ajira zitaongezeka na upatikanaji wa chakula kilicho bora utaongezeka. Hivyo basi sisi TGDC tupo hapa kuwahabarisha wananchi wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania watembelee banda letu na waangalie fursa ambazo zitatokana na jotoardhi Tanzania. Na hivyo basi viongozi bora katika serikali za mitaa kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi lazima watakuwepo katika sehemu ya safari yetu ya jotoardhi Tanzania.
Ndiyo, kwanza unaweza ukajiuliza haya masuala ya joto ardhi ni nini? Tunaye Bi Hadija hapa, mkuu wa kitengo cha mawasiliano, atatufafanulia zaidi, alafu tutaenda kwa mtaalamu mwenyewe masuala hayo yanaunganika vipi na kilimo. Bi Hadija, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Vipi hali?
Salama tu, tunashukuru Mungu.
Nane Nane Dodoma unaionaje?
Iko poa kabisa, yani mwaka huu naona mambo yako bie vizuri sana.
Mazuri. Sawa sawa.
Ehe.
Hebu tupe picha hivi ya kampuni hii ya uendelezaji joto ardhi ni nini?
Kampuni ya uendelezaji jotoardhi Tanzania ni kampuni tanzu ya TANESCO ambayo ilianzishwa mwaka 2013 na kuanza kazi zake rasmi mwaka 2014.
Kampuni hii inajishughulisha na masuala ya umeme unaotokana na joto ardhi, yaani lile joto ambalo linatoka ardhini ambayo ndio unazalisha umeme. Na katika masuala ya Nane Nane tukienda na joto ardhi, kama tunavyojua kauli mbiu ya mwaka huu ambaye inasema sana sana inaendana na viongozi bora, kuchagua viongozi bora katika serikali za mitaa ambayo itatupelekea maendeleo. Na tukija kwenye kilimo, swala la kilimo sasa hivi tunaposema nchi yetu imepiga hatua, tunamshukuru mama yetu Rais Samia, Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye yuko vizuri sana, kawekeza zaidi kwenye kilimo. Kuna miradi mbalimbali ya kilimo ambayo anaianzisha. Kwa upande wa sisi kampuni ya uendelezaji joto ardhi, tutakapofika kipindi ambacho tutatoa umeme, joto ardhi ni sehemu sahihi na salama kwa ajili ya kilimo. Kilimo, ufugaji, uvuvi, yani vyote umeme unapatikana hapo na kupelekea hali halisi ya kauli mbiu ya mwaka huu ambayo inaenda naye. Kwa mfano, katika joto ardhi tunakausha mazao, katika umeme wa joto ardhi tunakausha mazao, mfano kama kokoa, tunayapa mazao thamani, maziwa, viwanda, kupasha viwanda joto. Vile vile katika kutengeneza nyumba vitalu kwa ajili ya kilimo, tunalima hizi greenhouse. Tushaanza majaribio na majaribio yake kwa kweli yameonekana yamelipa sana. Tukija pia kwenye ufugaji wa kuku, kutotolesha vifaranga kwa kutumia joto ardhi, teknolojia ya joto ardhi. Teknolojia hii ya joto ardhi ambayo imebuniwa na mainjinia wa ndani wa joto ardhi yani ndani na kusudia Tanzania, katika nchi zote, na hii teknolojia tumeona imefanya kazi kubwa sana, kama katika picha zetu mbalimbali ambazo zinaonyesha tushafanya hayo majaribio katika saiti yetu ya joto ardhi Songwe, na imeonekana ina matokeo chanya, na ambaye baadaye tunavyoendelea tutaiweka sokoni kuweza kuipeleka nchi yetu kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Na vile vile pia kama kampuni ya joto ardhi, kama wote tunavyoelewa, ni kampuni ngeni, ni teknolojia ngeni kwa Tanzania. Vile vile tunakaribisha wawekezaji. Tunakaribisha wawekezaji, milango iko wazi. Kama tunavyojua sheria zetu za nchi yetu zipo wazi kabisa na ni rafiki. Kwa hiyo mtu yoyote, watu wa ndani na watu wa nje, tunawakaribisha, milango ipo wazi kwa kufuata sheria za nchi kuja kwenye ofisi zetu ambazo zipo Mwai Kibaki, nyumba namba 25, Dar es Salaam. Tupo kabisa kuwahudumia na tunawakaribisha sana.
Sawa, sasa tuzungumze na wataalamu wenyewe hapo. Wataalamu jiokemia mmoja hivi atupitishe katika eneo hilo la joto ardhi na mwingiliano huu wa masuala ya kilimo.
Naitwa Arif Kimani, mimi ni mjiokemia mwandamizi kutoka TGDC na tuko hapa Nane Nane kwa ajili ya kuonyesha namna gani nishati ya joto ardhi zinaweza kutumika kwenye manufaa mengine au matumizi mengine sana sana ya kilimo, uvuvi na ufugaji kama ambavyo lengo la maonyesho haya inavyosema. Na mbele yako hapa na modo au prototype au mfano wa mtambo au kinu cha kuzalisha umeme kwa kutumia nishati ya geothermal, kwa sababu lengo kuu ni kuzalisha umeme, alafu baada ya kuzalisha umeme maji yanayokuwa yamebakia ambayo yana joto la kutosha tu yanaweza kutumika kufanya shughuli nyingine za kiuchumi, sana sana kwenye kilimo, ufugaji na uvuvi kama nilivyosema hapo mwanzoni. Kwa kifupi kabisa, nishati ya joto ardhi ni nishati inayotokana na joto lililohifadhiwa kwenye maji yaliyopo kwenye miamba, na sisi tunafanya tafiti maeneo ambako kuna viashiria hivyo, ikiwemo viashiria vya maji moto, na kiashiria na moja ambacho kinajulikana sana ni hot springs. Kuna maeneo karibu 52 na zaidi Tanzania tumeyatembelea yana viashiria hivyo vya nishati ya joto ardhi, na kwa sasa tupo maeneo kanda ya nyanda za juu kusini ambako ndo kuna miradi yetu mingi mkoa wa Mbeya na Songwe, ambako tunategemea kuchimba visima vya kuhakiki rasilimali ya joto ardhi iliyopo ili tuweze kuzalisha umeme na kufanya matumizi mengine. Kwa sababu tupo hapo kwa ajili ya maonyesho ya kilimo na ufugaji na uvuvi kwa maana Nane Nane, basi nitakwenda kueleza kwa kifupi jinsi umeme unavyozalishwa, alafu nitajikita zaidi kwenye matumizi mengine ya nishati hiyo mbali na uzalishaji wa umeme. Baada ya kubaini hivyo vyanzo vya maji moto tulivyo navyo, huwa tunavifanyia utafiti wa kijiofizikia, kijiokemia na kijiolojia. Mimi ni mjiokemia kitaaluma.
Wenzangu hapa majiofizisisti, majiofizikia na majiolojia ambao tunafanya tafiti na kugundua yale maji ni wapi yanachemshwa. Tukishapajua huwa tunatumia mtambo maalum wa kuchimba visima vinavyoenda kutoboa umwamba uliobeba maji moto. Tunategemea maji yatakuwa yana joto kubwa na pressure kubwa kiasi kwamba yanaweza yakawa yana uwezo wa kusukuma turbine kwa maana ya steam engine, na hiyo turbine ikaenda kusukuma generator, generator likazalisha umeme. Pale nitakuwa nimetumia nishati ya joto kwenda kwenye nishati ya mekanika kwenda kwenye nishati ya umeme. Kwa hiyo nitakuwa nimebadilisha nishati ya joto kwenda kwenye nishati ya umeme, na nitakuwa nimeongeza vyanzo vipya vya umeme ambavyo hatukuwahi kuvitumia hapo kabla.
Tunaweza tukazalisha umeme mwingi zaidi kwa kutumia nishati hiyo, kwa kutumia utaalamu huo.
Naam. Ndio. Na uwezo wa uzalishaji wa umeme unategemea na uwezo wa resource au hiyo rasilimali iliyopo hapo. Kama eneo lina joto kubwa na pressure kubwa, linaweza likazalisha umeme mwingi. Kwa mfano, kwenye mradi wetu wa Mbeya tumepanga au tumekadiria kuzalisha megawati 30 kwa awamu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tunavyozidi kwenda kuchimba visima vingi zaidi, tunategemea tutapata umeme mwingi zaidi.
Sasa kuna ile story ya huko Mbeya, yale maji moto yale. Ina maana yanahusiana na hiki ambacho mnachokisema, ile eneo hilo kwa hiyo linaweza ikazalisha umeme.
Yes. Haya maji moto ambayo yanajulikana ndio hizo nimesema hot springs, na ambazo sisi tunaziita viashiria au indicators au manifestations za maeneo ambako nishati ya joto ardhi inapatikana. Lakini yale maji moto ambayo tunayaona yana joto ambalo unaweza kulihimili kwa kushika na mkono, lakini hilo joto halitoshi kuzalisha umeme. Ndio maana lazima tuchimbe, tufuate maji kule yanakochemshiwa kwenye ule mwamba, ili tuweze kupata yakiwa na joto kubwa na pressure kubwa, kwa sababu kitaalamu inabidi uweze kuwa na maji angalau yawe na nyuzi joto 220 ili uweze kuzalisha umeme kwa faida. Kwa maana hiyo huwezi kupata nyuzi joto ya maji 220 kwenye uso wa dunia, lazima uyachimbe kwa kuyafuata kule kwenye chanzo.
Sasa mkiongea na watafiti wa kilimo wanasema maeneo hayo pia ama hayo maji hilo joto linasaidia katika masuala ya kilimo na unaweza ukazalisha mazao vizuri.
Ndio sana sana kwa mfano nikiongelea mkoa wa Mbeya, muda mwingi joto ni dogo kwa maana kuna baridi. Thamani ya mnyororo wa thamani wa mazao unaanzia kuanzia shambani mpaka kwenye usindikaji mpaka kwenye ukaushaji na usafirishaji. Sasa sisi tunajikita sana kwenye sehemu ya usindikaji kwa maana ya processing. Let's say mtu analima kokoa, wilaya ya Rungwe na Kyela kunalimwa sana kokoa au mahindi au tumbaku. Ni mazao ambayo kabla hayajatumika lazima yakaushwe. Sasa kule kwa sababu kuna joto dogo muda mwingi, ukiangalia tafiti za utabiri wa hali ya hewa, muda mwingi joto ni dogo. Sasa maeneo hayo yana, ukianika mazao yako, kwa maana unataka kukausha kwa njia za jadi, kwa maana ya kuanika kwenye jua, ukaushaji wako hauwezi kuwa katika kiwango kinachotakiwa kwa sababu ya joto dogo la hewa. Kwa hiyo tunaweza tukatumia maji moto ambayo yameshazalisha umeme yatakayobaki kabla sijarudisha ardhini, kwa sababu kwenye nishati hii huwa maji tukishazalisha umeme tunayarudisha ardhini. Sasa kabla sijarudisha ardhini, naweza nikatumia lile joto lake nikayakausha yale mazao, yataongeza thamani kwa maana ya ubora, lakini pia yatampunguzia mkulima muda mrefu wa kusubiri mazao yake yakauke, na yataondoa uvundo au mazao hayatakuwa na uvundo ambao ni kisababishi kimojawapo cha magonjwa yasiyoambukiza kama kansa.
Sasa kwa kifupi sana unaweza ukatupitisha, yaani kwa kifupi tu kwamba hapa ni hapa na hapa na hapa mpaka tunafika huko kwenye umeme.
Aha. Hii ni mfano wa kisima cha uzalishaji umeme, inaitwa production well. Umeme huu, mvuke huu ndio hicho kisima ambacho nimesema tumeshachimba, tuseme kina nyuzi joto 220. Baada ya mvuke kupita eneo hili, hii ni control gauge, ina control mvuke uingie kwenye steam engine au turbine. Hii humu ndani kuna kitu kama mapanga, yakipigwa na hiyo steam yenye mwendo mkali, yenye pressure kubwa, inazunguka. Ikizunguka inaambukiza huu mzunguko kwenye generator. Generator ikishazunguka inazalisha umeme. Kwa hiyo kuanzia hapa mpaka hapa safari ya umeme kuzalisha inakuwa imeshatimia. Huku kwingine kote ni usafirishaji wa umeme mpaka kuja kumfikia mwananchi anayetumia. Kwa hiyo kuanzia hapa mpaka huku hakuna tofauti na vyanzo vingine.
Sasa
Tofauti na kuja kuanzia chanzo cha huo mzunguko ambacho ni steam.
okay. Kwa hiyo kilimo bado kinatafutiwa suluhu kutokana na changamoto mbalimbali. Unataka uende wapi? Unataka ufanye nini? Usiposikiliza wataalamu hawa utahangaika bure ndugu yangu.
Karibu sana, fuatilia matangazo haya ya Nane Nane uweze kupata elimu za namna hii. Mimi ni Halid Gangana na hii ni TBC Nane Nane 2024.